Okay, tuangalie uchambuzi wa BTC USD au Bitcoin. Bitcoin ina trend sana kwa sababu ina opportunity kubwa sana kwa eneo ilipofika. Sasa hivi unaona ina hold kwenye level ya 20K, lakini kuna possibility kwamba inaweza ikaendelea kushuka chini au possibility itaendelea kupanda juu, lakini kutokana na fundamentals hatutegemei kwa kuna possibility kubwa sana ya kushuka chini kuliko possibility kubwa ya kupanda juu. Basi tukicombine na technicals tunaona kuwa kwenye one week tulikuwa tuna hii flag, bearish flag ambayo tunaanza kuiondoka vizuri kabisa, graph inaanza kushuka chini, lakini pia tukichukua Fibonacci yetu kutoka hapa juu mpaka hapa chini tunaona kuwa market ilifanya retracement vizuri kabisa kwenye 0.5, lakini tunachokitegemea sasa hivi ni market iendelee kushuka huku chini mpaka kwenye 13K. Itachukua muda, lakini that's the possibility. Huo ndio uwezekano kwa sasa hivi tukiangalia kwenye weekly time frame, tukicombine na fundamentals na technicals, tunachokitegemea tuendelee kushuka chini kwenye Bitcoin. Lakini tukishuka chini kwenye daily time frame, ambacho tunakiona kwenye daily time frame, tunaona kuwa tulikuwa tuna hii trend line hapa, hii trend line respect vizuri, lakini imekaja ika break. Baada ya ku break ikafanya retest hapa, ika respect vizuri, tunaona tena sasa hivi soko linashuka. So entry nzuri ya kuingia hapa, tukisema kwamba tunataka tu sell, tutategemea soko tukifungua wiki kwanza Jumatatu, tutategemea soko labda lirudi mpaka hapa kufuata kama resistance au retracement, then baada ya hapo ndo tuendelee kushuka chini labda kwenye hii low. Tujui kama tutapata resistance au itakuwa ita break, but kwa sasa hivi tunachokitegemea ndio hicho. Entry yetu tutaichukulia hapa kwenye hii 20K.2064. Kwa hiyo huu ndio uchambuzi wa Bitcoin kwenye daily time frame. Lakini pia tukiangalia Fibonacci yetu tukiconfirm kwamba tutategemea tupate hapo entry, tutaangalia hapa tukichukua pointi ya juu pale mpaka pointi ya chini hapo, tutaona kuwa pointi ambayo tumesema tunataka tuingie kwenye entry ni 0.5, ambapo ni confirmation nzuri sana kuingia kwenye Bitcoin USD ili kuendelea nayo chini. Lakini in case kwamba soko likaendelea kushuka chini, tunategemea kuwa lishuke mpaka maeneo haya ambapo kutakuwa tunapata hii sehemu ya support, either ikijaribu kubreak hapa au isipo break, tunategemea itapata support hapa, tutafanya rejection, then possibly tutaingia ili tuendelee kwenda nayo chini. Na huo ndio uchambuzi wa Bitcoin. Kwa uchambuzi zaidi endelea kufuatilia Safari FX Instagram, pia YouTube, ili uendelee kuwa kwanza kupata uchambuzi zaidi.